Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Bado tupo kwenye maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kila mmoja kwa nafasi yake ameendelea kuomboleza msiba huu mzito kwa taifa, wakati wengine wakijitokeza barabarani, lakini pia kwenye viwanja mbalimbali tangu pale shughuli zilipoanzia Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru, kisha baadaye uwanja wa Jamhuri Dodoma, kisha uwanja wa Amaan pale Zanzibar, CCM Kirumba Mwanza, na sasa Chato katika uwanja wa Magufuli. Watu wakawa wamejitokeza kwa ajili ya kuaga, wengine wakijipanga barabarani kwa ajili pia ya kupata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Imekuwa ni mfululizo wa shughuli hizo na kila mmoja akionyesha namna ambavyo ameguswa kwa aina yake. Lakini hii imetokea pale Migombani katika mji wa Tunduma mkoani Songwe, na imekuwa ni ya tofauti kidogo. Mkazi wa Migombani kata ya Kaloleni katika halmashauri ya mji wa Tunduma mkoani Songwe, Bi.Rhoda Mwenisongole, yeye ameamua kuweka msiba nyumbani kwake kabisa. Ni kama vile ambavyo mtu unakuwa umeondokewa na mtu wako wa karibu, pengine ndugu wa karibu, mzazi, mtoto, rafiki na kadhalika, na nyumbani kukawa na msiba, watu wakajitokeza pale wakaja kwa ajili ya kuomboleza na kadhalika. Nadhani unaielewa jinsi ambavyo inamaanisha hii. Kwa hiyo na yeye pia ameamua kuweka msiba nyumbani kwake. Ni kama vile ameona, ni kama vile ambavyo watu wanafanya kwa ndugu anapofariki. Kwa hiyo kwake yeye anasema kwa jinsi ambavyo ameguswa na kifo cha hayati Magufuli, ameona aweke msiba nyumbani kwake, na tayari baadhi ya ndugu zake wa karibu wamekuwa wakifika kumpa pole na kuomboleza naye pamoja kwenye msiba ambao ameweka pale nyumbani kwake. Na sababu ambazo anasema zimempelekea yeye kuamua kuweka msiba nyumbani wa hayati Magufuli ni kama vile amefiwa na ndugu yake, ni kwa sababu amechukua hatua hiyo kwa lengo la kuenzi kwa vitendo upendo na utu wa hayati Dr. Magufuli, ambaye anasema mwezi Septemba mwaka jana, baada ya kumaliza shughuli za kampeni, hayati Magufuli alimtembelea nyumbani kwake mjini Tunduma ili kumfariji baada ya kupata taarifa ya kwamba amefiwa na mwanaye wakati wa vurugu ambazo zilitokea katika mji huo. Nataka kukupa nafasi sasa uone hali halisi ilivyo kuhusiana na tukio hili la mwanamke huyu kuamua kuweka msiba wa hayati Magufuli nyumbani kwake.
Rhoda Brighton Mwenisongole. Baada ya usiku wa manane wa saa 7 ya usiku, nilikuwa nimelala kitandani na mjukuu wangu. Nikasikia message inaingia ya taarifa ya Mheshimiwa Magufuli. Nikanyanyua simu nikasoma, nikaona ujumbe umeingia. Nikasema hawa ndio matapeli wanaotuandikia message kila siku. Kumbe basi nikaangalia muda nikakuta ni saa 7 kamili. Nikaamua kuchukua simu, kunyanyuka kuja kumuita kijana wangu hapa. Kamuita babue, saa hii saa ngapi? Akasema saa 7. Nikasema nimetumiwa ujumbe wa kwamba Mheshimiwa John Pombe Magufuli amekufa. Angalia, akasema mama, msitamke, saa hizi ni usiku. Watu wanatumaga tu ujumbe ambao labda wewe wakukamate au ufanye nini, tuangalie kesho asubuhi. Nikasema hapana, hii mbona ni message ndefu kweli. Nikaamka nikaja penye kiti hapa, nikakuta nguvu zimeniishia. Nitamuita nani huko nje au shahidi yangu? Nikakuta bado ni usiku. Nikarudi kwenye kiti kulala. Nikaa hapa nifungulie redio, nikakuta hata redio wala haifunguliki. Nikaanza kujiuliza nitafanya nini hapa nipate uhakika. Nikarudi kitandani kulala. Kweli roho yangu imeniuma kwa wivu hapa jamani. Kweli nimesikitika mimi, kwa kweli nimesikitika jamani. Ungailaze roho yako pema baba. Sina namna mimi. Sina namna baba. Sina namna kipenzi wangu. Mara mwisho amesimama hapa baba kunishika mkono. Nikikumbuka yote hayo jamani, bado najikuta mkiwa.
Ni mapenzi ya Mungu. Wewe vumilia, mtangulize Mungu siku zote, kwa sababu Mungu ndiye anajua yote. Na mwenye kisasi cha kweli ni Mungu. Sisi ni binadamu wake, basi sisi tuvumilie kwa hilo. Mimi nimeona nikupe pole kwa haya makubwa yaliyotokea. Kijana wako alikuwa mwana CCM mzuri.
Ndio.
Endelea kumkumbuka na ameweka.
Image kubwa kwa taifa kwa kuonyesha ni mkweli na alipigania Chama cha Mapinduzi.
Amina baba.
Ndio maana nimeona nikupite nikusalimu mama, nikupe pole pamoja.
Nashukuru. Asante baba.
Tutaendelea kuwasiliana ili watoto hao marehemu waweze kusoma.
Asante ndugu zangu. Aliposikia baada ya kufariki mtoto wangu Brighton Moleli, baba alilia, mheshimiwa alilia kwa familia yangu, alilia jamani. Oh Yesu. Na kunishika mkono, alibaka amenishika mkono ya kwamba watoto wanafunzi waendelee kwenda shuleni. Ndio mambo aliyoniachia Mheshimiwa Magufuli. Sasa hivi ningekuwa naongea niko njiani naenda Chato. Nimetamani sana nikafike Chato, lakini uwezo sina. Bado ni mjane na wajukuu zangu hapa. Uwezo wa kwenda Chato nimeshindwa. Kwamba watoto mama watasoma mpaka pale watakapomaliza shule tu, ndo alichoniahidi. Maumivu ya moyo kadri alipokuja Tunduma na kutusihi wa Tanzania tuwe na moyo wa uvumilivu wa subira jambo linapokuja. Tamkumbuka Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba na editor ni David TZA.